Niko katika mji wa Nyeri na hapa leo kuna baadhi ya wakazi haswa wa jinsia ya kike ambao wanataka kusema na Citizen asubuhi ya leo kwa suala hili.
Kwa majina naitwa Agnes. Na support hiyo agenda kwa sababu kulingana na vifo vingi ambavyo vinatokea kwenye ndoa za bibi mmoja, naona ni vizuri wa mwanaume ana agree na wanawake ambao wanataka kuwa nao, kama anaweza wa support aweze kukua nao, ndio vifo viache kukua vingi kwenye ndoa. Asante.
Mimi jina langu ni Helen Wairimu, mimi ni mkaaji wa Nyeri na nina support kabisa hawa wanaume waoe wake wengi, kwa sababu kuna wao wako na mali na wako na watoto wadogo na kuna wengine single mothers waolewe, na ndio hata tu reduce mpaka vita za nyumbani, watu wakae kama Solomon. Solomon alikuwa na wanawake wengi na aliwasupport. Mimi nimesupport hiyo agenda kabisa kabisa kabisa. Ukiweza kuoa, oa wengi, na kama uwezi, wachana na wao.
Naam. Asante. Wasikia basi wakazi wa Nyeri ama baadhi tu ya wakazi wa Nyeri wakitoa maoni yao wakisema na Citizen.
I want to know if these ladies are okay with being second wife or third or fourth, whatever it is.
But of course, with me, I just think polygamy is good. It's good. In the African culture or anywhere else that you don't want to admit that polygamy is good, there is a thing, a man, you can't have a man all to yourself, like all alone.
What do you mean?
Hello, welcome to this episode of Faces of Kenya. And today we get up close and candid with Robert Kathata, a husband to 18 wives and a father to 32 children.
Kwa majina naitwa Robert Kathata. Kazi yangu haswa ni kazi ya udaktari. Niko na watoto 32 mpaka wakati huu currently, na kuna yule ambaye amebeba. Kuna yule amebeba. Ya huyu nimeita saa hii ako na mimba ya miezi 5 hivi. Na huyo
Kwa majina naitwa Angela Mukami Robert Kathata. Alafu niko na miaka 18. Na kenye kilinifanya nimpende Robert, uzuri wake, tabia na mienendo yake.
Mimi naitwa Frida Karemi. Mimi ni bibi wa Robert wa namba 5. Na tunakaa vizuri na hao wengine. Kilinivutia kwa Robert, si unaona ni kijana smart, ako smart, anang'ara, ako na pesa. Yaani ukimuitisha kitu anakupatia.
Tukiingia upande wa mabibi, mzee alikuwa na mabibi wengi sana. Alikuwa na 49 wives. Hata mimi nilifuata hiyo nyayo. Nilifuata hiyo nyayo.
Wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu cha mafundisho ya Uamsho. Wabantu ndio Waisraeli wa Biblia. Naitwa Majaliwa Machinda na kuletea mada ya uzao wa Ibrahimu sehemu ya pili. Na katika hii sehemu ya pili tunajifunza sababu za Wabantu kuwa uzao wa Ibrahimu. Sababu ya pili, tamaduni za kuoa wake wengi. Hiyo ndi sababu ya pili. Kuanzia Ibrahimu, tamaduni hizi zilikuwa na nguvu. Hata kabla ya Ibrahimu, Mungu hakukataza kuoa wake wengi. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 19, Lameki akajitwalia wanawake wawili. Jina la wa kwanza akaitwa Ada na jina la wa pili akaitwa Sila. Na Mungu hakukataza. Hapo ndipo mwanzo wa tamaduni hizi za kuoa wake wengi. Na hesabu ya wanawake haikuwa kamili. Haikuwa hesabu kamili kwamba mwanaume lazima aoe mpaka kiwango cha wanawake wawili watatu. Hapana. Kiwango cha wanawake kilitegemea na nguvu na uwezo wa mwanaume. Wengine walifika 10, wengine walifika 20, wengine walifika 7, wengine walifika 30, ilitegemea. Ibrahimu alioa wanawake zaidi ya mmoja. Alikuwa na mke wake Sara, akaoa Hajiri katika Mwanzo 16 mstari wa 3, akamuoa Ketura katika Mwanzo 25 mstari wa 1. Na Mungu hakuongea lolote, maana zilikuwepo tamaduni Za kuoa wanawake wengi. Yakobo mwanaye Isaka akaoa wanawake wanne. Hayo tuliyachambua katika mafundisho ya sehemu ya kwanza. Ukishuka sana chini utaona kwamba Daudi, Mfalme Daudi pia alioa wanawake wengi katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5. Tukishuka chini kidogo, mwanaye Sulemani pia alioa wanawake wengi katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 1 hadi wa 3. Historia inafahamika kwamba jamaa huyu aliweza kujitwalia wanawake 700 na suria 300. Wengi. Hizi ni tamaduni za zamani na ambazo hawa ndio watu ambao Mungu alifanya nao kazi. Ukishuka katika Agano Jipya, mitume pia walienda kwenye safari za Injili na wanawake wa kuwasaidia. Hili utalisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 4 hadi wa 5. Paulo mwenyewe anasema, je, sisi pia hatuna haki ya kuwapeleka wanawake ndugu katika safari zetu ili wakatusaidie? Ina maana mitume wengi waliokuwa wameoa walikuwa wanaacha wake zao na watoto, halafu wanampeleka mwanamke ndugu akawasaidie, maana safari zingine zilikuwa za mwezi mzima, miezi miwili, mwaka. Sasa ataishije kule mwanaume wa shoka bila mwanamke? Anaenda na mwanamke ndugu, ikiwa na maana kwamba msaada mkubwa ambao mtu anahitaji kwa mwanamke ulio zaidi ya mapenzi ni msaada gani? Na hilo halikuonekana dhambi kwa sababu kuoa wake wengi ilikuwa ni tamaduni, ilikuwa ni kawaida. Kwa hivyo hii ni sababu mojawapo ya kuonyesha kwamba Wabantu ni uzao wa Ibrahimu. Kuoa wake wengi kulichangia sana uzao wa Ibrahimu kuongezeka, na kuoa wake wengi kunachangia sana hesabu ya Wabantu kuwa nyingi. Wengi. Nikupe mfano. Nchi ya Kongo wanakufa watu zaidi ya 500 kila siku. Halafu tazama nchi jinsi ilivyojaa watu, huwezi kuamini kama kweli kuna maafa. Maana ile hesabu iliyo kwenye Google ni milioni 84, na hao ni wale waliopo mijini na vijijini, wale waliohesabiwa, bila kutaja wale walio mashambani na nchi za kigeni. Hiyo ni nchi moja tu. Sasa ukiangalia nchi zingine nyingi ambazo zinao Wabantu utashindwa kupata hesabu kamili kama tulivyosema kwenye video iliyotangulia. Lakini sasa linganisha na Australia. Australia hakuna maafa sana, ila watu hawaongezeki. Ni kwa ajili ya nini? Nataka ulitafakari hilo. Tamaduni hii ya kuoa wake wengi ilianza kukosa nguvu kipindi cha utumwa. Wabantu walipochukuliwa utumwa kwenda Marekani, wengi walianza kuachanishwa na wake zao na watoto wao, wakaanza kuishi tofauti, wakaanza kupewa majina tofauti. Tamaduni hii ikaanza kukosa nguvu ya mtu kupata nafasi ya kuwa na wanawake wawili watatu sehemu moja. Huu utamaduni uliweza kuvunjika kabisa kipindi tena sasa cha ukoloni. Ukoloni ni kipindi ambacho wazungu walikuja kugandamiza Waafrika, hasa Wabantu. Walileta mbinu ya mahubiri, walianza kutafsiri Biblia katika njia iliyo tofauti, kusema ya kwamba kuoa wake wengi ni dhambi, kwamba kila mtu awe na mke mmoja. Wakaleta andiko la Timotheo wa kwanza sura ya 3 kwamba apendaye kuwa askofu awe mme wa mke mmoja, kana kwamba kila mtu atakuwa askofu. Wale ambao si maaskofu sasa wafanyeje? Sasa haikuwa rahisi kuuliza swali, maana baada ya mahubiri unasema amina, hakuna swali. Sasa hilo likaanza kuvunja tamaduni za mitaala ili kudhibiti hesabu ya Wabantu. Lakini inshallah Mungu ni mwaminifu, bado hesabu ya Wabantu haiwezi kuhesabika. Na lengo kuu la kuvunja tamaduni za mitaala halikuwa kuhubiri Injili, bali lilikuwa la kudhibiti hesabu ya wana wa Yakobo. Hilo halikutosha la kusema mitaala ni dhambi. Wakaleta swala lingine la uzazi wa mpango. Wakaanza kufundisha Waafrika ya kwamba ingekuwa heri wapange kiasi cha watoto wa kuzaa, aidha waishie watoto wawili, watatu, wanne, kiwango ambacho wataweza kulea, kiwango ambacho wataweza kuhudumia. Wengi wakaingia kwenye hiyo siasa, wakaanza kukubali kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa kwao. Hawakuishia hilo tu, kisha baadaye wakaleta magonjwa ya zinaa, kaanza kuhubiri magonjwa ya zinaa kwamba haya magonjwa yanatokana na ndoa za mitaala, kwamba watu waanze kuwa waaminifu kwa mke mmoja kupunguza magonjwa ya zinaa. Wakatuambia jinsi ya kutibu haya magonjwa kiasili ni dhambi pia, tutumie dawa zao.
Didn't the US Public Health Service deliberately infect 600 impoverished African Americans with syphilis between 1932 and 1972 in an infamous Tuskegee clinical study?
Hilo halikutosha la magonjwa ya zinaa, wakaleta ukimwi, wakapandikiza ukimwi. Ukiangalia video hii inaeleza jinsi walivyoleta ukimwi.
To eradicate black people. You must understand the concept was that AIDS was a killer. It was incurable at that point in time. So it was led to believe that if infected people, it was the quick, non-militaristic approach to eliminate black people.
Et on oublie de dire que nous avons également apporté le sida lorsque nous avons utilisé le peuple congolais comme des cobayes pour réaliser nos vaccins contre la polio. Désinformation et hypocrisie une fois de plus.
Hilo la ugonjwa wa ukimwi halikutosha, wakaleta ugonjwa wa polio, kupooza. Watoto wadogo wanapooza. Watoto watakapokufa wengi, watakapokuwa wengi walemavu, wazazi wavunjike moyo, wasiendelee kuzaa. Wakaleta chanjo ya hiyo polio, lakini mwishowe hiyo chanjo ndiyo ilikuwa inaleta ugonjwa wenyewe wa watoto kupooza. Hilo halikutosha, wakaleta Ebola. Ebola imezagaa, na ukiangalia video hii pia unaona kwamba ni ugonjwa ambao ulitengenezwa kwenye maabara ili kuwaumiza jamii ya Wabantu.
They already have a vaccine and cure for this. That's why they already have a patent on it. AIDS didn't kill fast enough, so they created Ebola. Ebola is not a disease, it's simply a chemical warfare attack to show the world what they can do if their democracy is not accepted. Google this name about Jonathan S. Towner, inventor of Ebola, with patent number CA2745123A1. You can Google patent number.
Lengo maalum hapa ni kuangalia hesabu ya hao watu inazidi kuwa nyingi kama mchanga wa bahari. Tufanyeje? Tupeleke magonjwa ambayo yatawamaliza polepole.
Some people in industry, government, and the World Health Organization did not want the Ebola outbreak to be confined to several nations in Africa, because that would fail to create a lucrative global market for mandated use of fast-tracked Ebola vaccines.
Pia wameleta vita, vita katika nchi zetu. Wanashawishi kabila kwa kabila lingine wagombane, na hao ndio wanaowapa nguvu ya kugombana. Utakuja kufikiri ya kwamba watu Afrika wanagombana wao kwa wao. Hizo bunduki wanazitoa wapi? Mbona bunduki haziishi? Zinaletwa na wazungu ili tufe wengi na hesabu iweze kupunguka.
Just last week, one of our Australian subsidiaries, thank you, Lachlan, secured those rights. Our pilot project in Mali hit a few bumps, but I'm delighted to report that it worked. And if it can work there, there's no reason it can't work in other mineral-rich countries across Africa. We create the chaos, and then we move in and capitalize on that chaos.
Hilo halitoshi. Kwa sasa wameleta corona. Wameleta corona ili pia watu wafe wengi.
Twakimba na mwana wa abecha e lotoshi chulwi bikeke bikeke eh. Batana tokemba so akiwa
Kwamba wao wamekufa wengi katika nchi zao, hilo si jambo la kweli. Kuna uongo mwingi ndani yake. Hawajafa wengi, ni takwimu zinazotolewa ili kutuogopesha, ili tufike kiwango tuchukue hiyo chanjo. Tukishachukua chanjo, hapo sasa ndipo tutakuwa tumeambukizwa korona yenyewe. Enyi Wabantu, oweni wake wengi, maana vijana wetu wa kiume wanakufa wengi vitani. Nchi zetu ndio zimejaa vita, wanaokufa wengi kila siku ni wanaume. Na waambia kwa leo, oweni wake wengi. Ni tamaduni za mababu zenu, ni tamaduni kutoka kwa Ibrahimu, ni tamaduni za kuwaongeza ninyi, la sivyo mtakwisha. Na kuoa wake wengi sio dhambi. Asije mtu akakudanganya kwamba kuoa wake wengi ni dhambi. Hamna. Kwani wewe ni mchungaji? Kwani wewe ni askofu? Nini kinachokuzuia? Oweni wake wengi, uzao wenu uongezeke. Tafakari hayo.
Ungekuwa na bibi moja, atalala fofofo tu, ataona maisha ni yake tu, ataona mbuzi ako na gari, ako na kila kitu, kwa hivyo atalala. Lakini akiwa na wawili, watatu, wanne, watano, watakimbizana na maisha. Ebu yule amelima shamba ya eka 2, kwa nini nisilime tatu? So there is a tight competition when you have got many, but a single one never succeed in life.
Tafakari hayo.
Ichwa kemba na mwana wa abecha.